Yes, e bwana, mwaka 2023 ni mwaka ambao imeendelea kuwa mwaka wa ushindani baina ya mahasimu wawili wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Je, leo kuna kipi ambacho kinahusisha watu watatu, lakini katika mix hii ya watu hawa wawili anaongezeka mtu watatu ambaye ni Zuchu. Je, ni nini hichi ambacho kinaendelea? Kabla ya kuanza, nikusihi kwanza wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali usiwe mchoyo. Ya, chukua jambo la sekunde kadhaa tu kugusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mwendelezo chochote kitakachoendelea kutokea katika entertainment industry hapa, iwe muziki, movies na vitu vingine vyote unaendelea kuvipata hapa hapa ukiwa nami Dope Times, nikiendelea kuhakikisha wewe haupitwi na chochote. So bwana, kama ambavyo unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinaendelea katika mwaka huu katika swala zima la muziki na hasa Bongo Flava baina ya mahasimu wawili ambao ni Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, ambapo ilifikia hatua mpaka miezi ya 6 mpaka 7 hapo maneno yalikuwa yanarushwa live live kabisa huko Twitter na mipasho na mingine vingi sana huko Instagram vilikuwa vinaendelea. So vita ya kuachia mangoma pamoja na mapati mfululizo imeendelea baina ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini kuna jambo ambalo Diamond Platnumz alitudokeza na kutuambia kwamba pale ambapo ataanza kuachia magoma yake basi anadhani atashika, alikuwa anaamini kwamba atashika trending namba 1 pale YouTube mpaka Januari mwaka 2024, yani mwakani Januari ndo pale ambapo anaweza akatoka katika nafasi hiyo ya namba 1 on trending, kwa sababu alikuwa na uhakika wa ngoma zake atakazoachia basi zitachukua na zitapenetrate kwa kiasi hicho. Lakini mambo tuseme kama yameenda tofauti kutokana na kile ambacho kimetokea sasa hivi. Bwana, kama ambavyo tunajua Alikiba hivi juzi kati, nazizungumzia siku kama 4 hivi au 5 zilizopita, Alikiba alifanikiwa kuachia mkwaju wake mpya kabisa ambao amemshirikisha kijana kutoka katika Kings Music Record ambao ni record label yake wa kuitwa Tommy Flavour, ambapo alikuwa amemshirikisha katika nyimbo inayoitwa Huku, na nyimbo hiyo baada ya siku 3 tu ilikuwa imeshafanikiwa kushika baada ya siku 5 I mean, ilikuwa imeshafanikiwa kushika nambari 1 katika mtandao wa YouTube, ambapo ilikuwa na trend namba 1 kwa upande wa music, na huku ndiko ambapo wasanii huwa wanagaragazana sana sana sana. So Alikiba design kama aliamua kuona bora akamie kutokana kwamba somo haikufanikiwa kutoboa na hata ilivyotoboa ilikuwa muda mchache, lakini Enjoy ndio ilikuwa imekaa kwa muda mrefu. Lakini hata pia Diamond baada ya kuachia hii Achia ambayo amemshirikisha legendary kutoka pale DRC Congo, mzee mwenyewe Koffi Olomide. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikiendelea, lakini swala zima la yeye kushikilia trending namba 1 ilikuwa limepeak kwa sababu ngoma hiyo imekaa kwenye trending kwa muda kiasi, lakini Alikiba alikuja kuachia Huku ngoma hiyo baada ya siku 5 tu imefanikiwa kutoboa na kuingia na kukaa pale trending namba 1, jambo ambalo limewalipua mashabiki wengi wa muziki na kuanza kuzungumza sasa juu ya kile ambacho Diamond alikuwa anajiamini nacho na kuamini ya kwamba hakuna mtu anaweza akamtoa on trending, lakini ndio hivyo tena, hasimu wake mwenyewe Alikiba ndio ambaye amefanikiwa kumtoa. Lakini tukumbuke kwamba Diamond Platnumz alisema ya kwamba it's either awe msanii wa WCB ama msanii ambaye wanaheshimiana naye ndio huyo pekee anayeweza akamtoa yeye kwenye trending namba 1, lakini watu wengine wote hawawezi. Je, Alikiba ni moja ya watu hao? Kwa sababu Alikiba hapatikani katika level ya WCB, so it's obvious kwenye wale watu ambao wanaheshimiana nao huenda labda Alikiba akawepo, ama huenda pia naye Alikiba asiwepo katika listi hiyo ya watu ambao wanaheshimiana nao. So bado ipo vipi kwa sasa hivi? Msimamo unasemaje pale YouTube? Of course mpaka tunaingia mitamboni time hii hapa, Alikiba ndo anashikilia namba 1 pale kwenye trending akiwa na ngoma yake ya Huku aliyomshirikisha kijana wake Tommy Flavour, ambayo ngoma hiyo imetoka siku 8 zilizopita na mpaka sasa hivi tunaingia mitamboni, ngoma hii inahesabu imetizamwa ama imekuwa streamed pale katika YouTube kwa video lyrics hii ambayo ameachia mara 870,000. So imetizamwa mara 870,000. Lakini pia Diamond Platnumz anashikilia nafasi ya pili, yeye na ngoma yake ya Achia ambayo imemshirikisha Koffi Olomide legendary huyu, ikiwa na imeachiwa siku wiki 4 zilizopita, approximately kama mwezi mmoja uliopita, ambapo ngoma hii mpaka tunaingia mitamboni ina zaidi ya viewers milioni 8,400,000 na kimbilia 500,000. So ni mileage kubwa ambayo ameipiga. Lakini pia kuna Zuchu ambaye pia naye alijiingiza katika vita hii na kuachia ngoma yake ya Naringa hapo kama wiki 2 hivi zilizopita, lakini na yeye pia hajafanikiwa kutoboa sana, ingia kwenye ile list ya zile top 5 on trending, nadhani na yeye pia yupo, kama sio watano basi ni wa sita, ambapo yeye ndio msanii ambaye tunamweza tukamuingiza katika battle hii ya wanamuziki wa Bongo Flava ama kizazi kipya kwa time hii hapa, ambapo yeye ngoma yake inashikilia nafasi ya Ambayo imeachia wiki mbili zilizopita imetazama zaidi ya ama ina views zaidi ya 500,000 na 520,000. So you can imagine hapo ni kwa kiasi gani ambapo binti huyu naye pia anajitahidi kujipambanua na kuendelea kufanya poa. So ngoma ya Huku imeendelea kufanya vizuri sana, of course mtaani inalia sana, inafanya poa, lakini hata pia mtandaoni ma TikTok na wapi huko kama Tommy Flavour ambapo walituahidi kwamba ngoma hii itapendwa na kila mtu, basi ni kweli kwa sababu imeprove hivyo. Inaendelea kufanya poa, ambapo Boomplay imekuwa song of the week, imefanya poa sana, lakini pia imeongoza katika moja ya streams ambazo ngoma ambazo zimetafutwa sana, basi ni hiyo ni mojawapo. Lakini pia ripoti za TikTok zinaongea zenyewe kwamba watu wengi sana wamejisnap au wamejienjoy na wametiktokika na ngoma hii, lakini as well as pia imeendelea kumfanya Alikiba awe ni moja ya wasanii ambao wamekuwa searched ama wametafutwa sana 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 katika mtandao wa Boomplay, na of course hiyo ni kwa mujibu wa data rasmi kabisa kutokea Boomplay, ambapo Alikiba amefanya vizuri sana na ameongoza wasanii ambao wamefuatiliwa sana, na hii ngoma ya Huku imekuwa ni ngoma ambayo imeongoza katika ngoma ambazo zimetizama zaidi wiki iliyopita. So ngoma hii ya Huku inaendelea kumfanya Alikiba azidi kubaki kileleni na kuendelea kumburuza hasimu wake Diamond Platnumz katika zile platform ambazo yeye alisema hatampita. So vita inaendelea, na of course hii inakuwa ina afya sana kwa jamii yetu ya Bongo Flava kwa sababu ilikuwa inatuamsha na kufanya tuwe active, na hii hata ile vita ya kupigania muziki wetu kimataifa inakuwa rahisi. Je, nini ambacho unadhani katika hichi ambacho nimekueleza? Je, vita hii ni ya muhimu ama sio ya muhimu? Je, trending za muhimu ama sio?